Ushindi sio mwembamba kwa sababu mechi haikuwa rahisi, kwamba mechi ilikuwa ngumu, lakini nashukuru wachezaji wamepambana kwa nguvu zote na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumepata goli moja, lakini kikubwa ni pointi tatu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pointi tatu tumezipata. Kwa hiyo mimi nadhani swala la ushindi kuwa mwembamba sio kipengele sana kutokana na ugumu wa gemu tunazopitia, lakini pia na imani kwamba wachezaji wote wamepambana na gemu itakayokuwa ikija vizuri basi watashinda goli nyingi. Yeah.
Bigi, tunaona sasa hizi Mayele napo ameanza kupotea, alafu Moses Phiri anakuja. Vipi sasa wewe kama unavyoangalia dhidi ambapo wachezaji hao wanapocheza, nani wa kumpa kiatu mwaka huu kabisa kwa kuangalia kwamba bwana huyu mwaka huu huenda kabeba kiatu cha NBC?
Mimi namzungumzia Phiri, siwezi kumzungumzia mwingine. Naelewa kwenye kiwango cha Phiri ni mchezaji mzuri na nina imani kwamba ni mchezaji aliyofanya makubwa kabla hajafika Simba. Kwa hiyo na imani kwamba mwendelezo tu unakuja kufanywa ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi kuhusu Moses Phiri sina shaka naye, nategemea makubwa mengi atayafanya ndani ya ligi yetu ya ndani na kimataifa pia. Mimi nategemea kumuona Phiri akifanya makubwa sana.
Wamekuwa na kelele nyingi za wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kuhusiana na kiwango cha Kibu Dennis ama Kibu D. Kutokana na performance aliyoweza kuionyesha leo, amekuwa ni mtu ambaye amekosa magoli mengi sana. Kwa upande wako umekaje kwenye kiwango cha Kibu Dennis? Wewe unamzungumziaje?
Mimi binafsi bwana, kusema ukweli naona hilo ni swala la kiufundi zaidi. Lakini mimi na imani kwamba mwalimu anafanya naye mazoezi, mazoezini anamuona kiwango chake. Labda swala la kukosa ni sehemu inapotokea katika gemu, ugumu wa gemu, nafasi anazopewa labda zinakuwa sio nzuri sana, lakini pia kama kuna makosa anayoyafanya basi pia ajirekebishe, kwa sababu wana Simba wanahitaji sana matokeo, wana Simba wanahitaji sana ushindi, na wana Simba nadhani asilimia kubwa hatunaga sana ule pale uvumilivu. Kwa mimi na imani kwamba kama kuna sehemu kweli kuna makosa anayafanya, kila mtu anayaona ni ya wazi, ni muhimu kama atanisikia kwamba ajirekebishe na awe makini. Nadhani wana Simba akifunga tu hamna atakayemzungumzia vibaya, lakini ukikosa pia watakuongelea vibaya. Ndo mashabiki jinsi tulivyo.
Wewe kwa upande wako unahisi Kibu Dennis anafaa kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Hilo sasa ni swala mwalimu. Mimi kama mshabiki mimi napenda timu yangu nione inapata ushindi, kwamba nakuja uwanjani kupiga yoye, kwamba kupiga kelele, kushangilia ili timu yangu ishinde. Kwa hiyo mimi nachoomba kwa Mwenyezi Mungu na kwa wachezaji na benchi la ufundi kwamba timu ipate ushindi. Kwa hiyo inapopata ushindi, yani nadhani katika ushindi unaopatikana pia huyo unayemzungumzia naye mchango wake unakuwemo. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba siwezi kumzungumzia kwa sababu hilo ni swala la tekniki sana la kiufundi. Ukinimzungumzia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja nitashindwa kukupa kwamba yuko vipi yuko vipi. Lakini nina imani kwamba wachezaji kwa pamoja wakijituma, mimi nadhani ushindi unafanyaje unapatikana, kwa sababu kila mmoja anatakiwa ajitume kwa nguvu moja ili mradi timu ipate ushindi. Na unapokosa ushindi na unapokosa nafasi huwezi kuwazuia watu kuongea, lakini unapofanya vizuri kila mmoja atakusifia. Hiyo ndio sifa ya mashabiki.
Matokeo ya goli 1-0 kwa maana kwamba Simba mmeshinda. Ugumu ule ambao mara nyingi Namungo anapokutana na Simba unahisi unasababishwa na nini? Ubora wa Simba ama udhaifu wa Namungo?
Kwamba game zote za Simba hususan zinakuwa ngumu kwa sababu tunaocheza nao wanakuja kukamia, pia wanakamia waweze kupata hata sare, pia wanakamia pia ikiwezekana waonekane waweze hata kusajiliwa na Simba. Kwa hiyo ndio maana hakuna game rahisi kwa Simba, kwamba kila game inakuja ni ngumu, na Namungo ni timu ambayo imesajili wachezaji asilimia kubwa wana uzoefu. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ugumu wa Namungo unakuja kutokana na ubora wao na jinsi wanavyoikamia Simba, lakini na imani kwamba tuna timu bora ya Simba na itakuja itafanya vizuri, na kama marekebisho yakija kufanywa, na imani kila mwana Simba atafurahi sana kuhusiana na Simba yetu.
Bigi, kabla mechi ya leo, mechi iliyopita ambayo amecheza na Ihefu, mashabiki walionekana kulalamikia kidogo kiwango ambacho kilionyeshwa kwa mechi ile.
Yeah. Ndio
Nataka kufahamu kwa mechi ya leo, unahisi performance ya leo ni bora zaidi kuliko ya mechi ambayo ilicheza na Ihefu?
Performance sio mbaya na ndio maana tumeshinda. Lakini nadhani hata mimi nimefuatilia, nimeona mashabiki wengi tukilalamikia kwamba kuna baadhi ya sehemu ya timu yetu kwamba vile inapwaya, hususan katika baadhi, kama tulikuwa hatuna kocha wa magolikipa, kaletwa kocha wa viungo, nadhani uongozi umesema muda wote wiki hii itamtangaza. Mimi na imani kabisa kwamba swala zima la performance na ukizungumzia hususan majeruhi tuliokuwa nao wakishapona, nadhani kiwango kitarudi na marekebisho yatakapokuja kufanywa kwenye dirisha dogo, nadhani tutakuwa na moto wa hatari sana. Simba itakuwa ya moto sana. Yeah.
Mgunda kaachwa mwenyewe, ni mgeni yule, tunajua mwenyeji wake alikuwa ni Suleiman Matola. Ameenda kusoma leseni A ya ukocha wa CAF.
Ndio.
Unadhani kwa kipindi hichi na mechi ngumu ambazo Simba anakabiliana nazo za ugenini, unadhani Mgunda ataweza kuhimili hizo mechi na ikiwa tayari mwenyeji wake ambaye yule anaielewa vizuri Simba hayupo?
Mimi nadhani Mgunda kiugeni si mgeni, maana Mgunda ni mzawa na ni kocha ambaye alikuwa yuko Coast, lakini alikuwa akiiona Simba na alikuwa akikutana nao Simba katika mashindano tofauti. Kwa hiyo mimi na imani kwamba endapo Mgunda yoyote atakayeletewa kufanya naye kazi tofauti na Matola ambaye anatoka kwenda kusoma, nadhani kazi itakuwa nzuri, kwa sababu mimi katika watu ambao wana imani na kiwango cha Mgunda ni mimi, kwamba nina imani kwamba ni kocha ambaye anahitaji tu atimiziwe mahitaji ya timu ya benchi la ufundi. Nadhani ni kocha mzuri ambaye anaweza kufanya makubwa sana ndani ya Simba, na ndio maana mpaka unaona hivi leo tupo group stage, nadhani kwa mchango wake Juma Mgunda. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba Mgunda ni kocha ambaye kama Matola ameondoka, nadhani viongozi wamesema watamleta, wataboresha benchi la ufundi. Nadhani kama ataongezewa nguvu Mgunda, basi na imani vitu vizuri sana vitakuja kutoka kwake.
Watani zenu wanaamini kwamba ile ni janja janja, bali nani Matola ndio kaenda moja kwa moja hivi.
Hiyo sasa, hiyo is up to mimi nitazungumzaje kama klabu inazungumza vile, mimi mshabiki nizungumzaje? Sasa utaforce mtu anachozungumza yeye ukikubali, sio kweli. Mimi nafuata kauli za klabu yetu inavyozungumza kwamba kocha wetu Selemani Matola amekwenda kuongeza ujuzi, ndio kitu tunachopita nacho. Hatuwezi kuongea kingine ambacho wanachotaka wao, sisi tukiongea ni kitu ambacho sio cha kweli, hatuwezi kuongea. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.